Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na mkutano kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada WEMA Sepetu. Team Zari bana ameweza kupost picha moja hapa ya mwanadada WEMA Sepetu, akiwa wao wanakuambia kwamba dada huyu umri umekwenda. Watu ambao wanakuambia ni wapo kitambo sana kwenye game, WEMA Sepetu ni miongoni. Kwa wanakuambia kwamba umri wake ukiangalia sura yake sasa hivi, hii picha ambayo ameweza kuipost Team Zari, wanasema umri wake umekwenda kwelikweli. Sura yake imeanza kuzeeka. Na siku zote bana, tukatae tukubali, sisi sote tutazeeka. Wewe ukajiona sasa hivi una nguvu, una muonekano mzuri, lakini ipo siku utakuwa wewe mwenyewe utaanza kujishangaa, mbona siku hizi mashavu yameanza kukaa hivi? Mbona siku hizi makunyanzi yanazidi kuongezeka usoni? Mbona siku hizi mimi yani nawahi kuchoka sana, nikifanya kazi kidogo nachoka, ndo hivyo. Umri, mwili unafikia hatua unaanza kukataa. Kwa hiyo ndo maana mnakumbushwa sana kwa kila kitu. Kama ni maisha basi tafuta ukiwa na nguvu. Itafikia hatua utakosa hata nguvu za kufanya kazi. Kama ni kumtafuta Mwenyezi Mungu basi tumtafute ingali bado tuna nguvu nyingi, maana kuna wakati utafikia hata nguvu za kufanya kazi utakosa. Kwa hiyo tunashauriwa sana hivyo. Team Zari bana ameweza kuposti picha ya WEMA Sepetu akiwa katika muonekano wao, wanasema kwamba vipodozi ndio vimechangia aweze kuonekana na sura hivyo. Kwamba vipodozi ukitumia kwa muda mrefu sana, vipodozi pamoja na makeup zinasababishaga ngozi yako inakoswa nuru pale ambapo utaamua kujiachia hivyo hivyo. Kwa lakini wanawake ambao wanajitahidi sana kujitunza bila kuweka ma makeup, manini nini, majitujitu mengi, kujikwatua, basi unajikuta ngozi yake inadumu sana kuliko yule mtu ambaye anatumia vipodozi. WEMA Sepetu anaingia kwenye story ya kwamba ni miongoni mwa wadada ambao wanatumia vipodozi sana, ndio maana sura yake inaanza kuonekana kama vile kashachoka, anaonekana umri umekwenda kweli kweli. Lakini ni miongoni mwa wadada ambao wame maintain majina yao na usta wao umebaki hivyo hivyo na sura zao, hata kama sivyo mnasema ameanza kubadilika na zeeka, basi sio kivile kama ambavyo mnataka kuikuza Team Zari. Wameweza kupost hiyo picha na kusema kwamba mke wa Whozu mnamuona, lakini akaka emoji ya kuwaza. Wanasema kwamba hivi ana miaka mingapi? Wanasema kwamba atakuja asema na miaka 30, maana hachelewi kutudanganya. Wanasema kwamba ana miaka 29 jamani, WEMA Sepetu mimi nakumbuka kabisa ana miaka 29. Wanasema kwamba hapana, miaka yake ni 32, au mmejisaulisha. Lakini kama 2006 alikuwa na miaka 16, kulingana na taarifa za dada wa taifa Mange Kimambi kwamba alikuwa na miaka 10 na alikuwa na miaka 16, ila waliamua kudanganya wakasema kwamba ana miaka 18 ili aweze kugombea umisi. Kikawaida sheria hadi ilikuwa inatakiwa na miaka 18. Sasa wakabidi wadanganya na miaka 18, ila kiukweli alikuwa na miaka 16 ya hiyo mwaka 2006. Alafu leo hii ni mwaka 2023. Manake ni miaka 17 jumlisha 16 inakuwa miaka 33. Kwa hiyo dada ana miaka 33 na sio 29 kama ambavyo watu wanasema. Kwa sababu makeup zinamzeesha sana. Yaani ukipaka makeup kwa muda mrefu unakuja kuzeeka mpaka wewe mwenyewe unaanza kujishtukia. Huyu kashazeeka maskini, umri umekwenda sana. Amebadilika ngozi, rangi, hana mvuto tena ule aliokuwepo nao zamani. Zamani alikuwa ni WEMA WEMA kweli, lakini siku hizi amekuwa ni WEMA kizee. Wasema kaungua uso jamani, ma makeup hayo na mavipodozi ambayo anatumia, angalia alivyopapatika, amekuwa hovyo. Wasa mbona kazeeka jamani, hakuwahi kuwa hivi. Ai, mpaka nashangaa, amekuwa mbibi, nuru tena haipo usoni mwake, amekuwa wa hovyo. WEMA Sepetu jamani, nilikuwaga nampenda kweli kweli mimi. Ulikuwa uniambie chochote kuhusiana na WEMA Sepetu, nilikuwa nikimuona tu moyo wangu yani unapapatika kweli kweli. Huyu akasema kwamba natamani niseme kitu ila mwanasheria wangu ni mjamzito. Wanasema kwamba WEMA Sepetu no mara wa ila mimi nilikuwa nampenda. Wanasema kwamba kameshakuwa na sura ya hovyo, yani amebadilika kabisa, sasa hivi havutii tena kama zamani, nuru ya usoni haionekani tena. Sasa kumbe watu wakikua wanarudi wanabadilika ngozi, rangi na kila kitu. Huyu mtoto kabadilika kabisa.
Kuna kama mtu kangu hakajalala vizuri, nimeona macho yake. Wasa kwamba sema madam Wema ni mzuri jamani, tuacheni maneno. Wema ufanye uzae bwana, sisi tumesha jamani, sio wewe, ye mwenyewe analia, anatamani kupata mtoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu siku akiamua kumpatia atampatia tu. Wasema nilipenda tabasamu, mimi napenda sana tabasamu la huyu dada. Wasa kwamba du, I love how humble, napenda sana jinsi alivyo mpole, alafu ni mkimya, hata kama watakuchafua I believe one day wataibika wao. Mwenyezi Mungu anakuandalia kilicho special. Acha wamtukane tu, acha wakudhalilishe, lakini naamini ipo siku utabarikiwa. Wasema weka na taratibu za kuwachangia. Wasema kwamba Wema madam wangu, na mimi nakupenda tena sana tu. Tunaokupenda Wema ni wengi, wanaokuchukia ni wachache. Wenye wivu wanakuchukia ni wachache sana. Wasa kwamba natamani siku moja kukuona kwenye nafasi kama ya huyo. Wasa kwamba siku hizi umekonda Wema Sepetu, kwani umekuwaje? Mawazo mengi au Whozu anakupelekea sana mpaka huelewi wapi usimamie. Wasa kwamba kachimama kako cute cute jamani, ni kazuri, ila nyie tu ndo mnakuwaga mnafikiria huyu mtoto sio mzuri, ila huyu ni mzuri sana. Hebu muangalie tu jinsi alivyo, ndo utaniambia ana uzuri tena ni mzuri kweli kweli. Tukae kwa kutulia kwamba mtoto ni mzuri tena ni mzuri sana. Wenye wivu tu ndo mnakaa kuhangaika, mnahangaika na maneno ya watu, mnamwandama mtoto wa watu, lakini yeye ni mzuri sana. Bwana, mimi nisiwe mwingiaji sana. Naomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kwa kugusa maandishi ni kwa subscribe button kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kutani on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata burudani zetu ambazo daily tunakusogezea, ewe mfuatiliaji wa Together Online. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuwa nasi, baki nasi siku zote, uenjoy zaidi. Ciao.